Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Sekta ya utalii kama mnavyofahamu ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Ni sekta ambayo tunaitegemea sana kukuza uchumi wa nchi yetu. Imani yetu ni kwamba kwa jitihada zinazoendelea kufanyika, sekta hii itaendelea kukua, kwa sababu tuna vivutio vingi katika nchi yetu ambavyo bado havijafikiwa, havijatangazwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa sana kutangaza vivutio hivyo ili kuweza kuikuza sekta yetu ya utalii. Mabadiliko ya tabia nchi ni tishio kubwa ambalo tusipoenda nalo vizuri linaweza kuhatarisha rasilimali hii tulionayo, misitu yetu, mbuga zetu. Kwa hiyo kama nchi lazima tufanye kila linalowezekana kuweza kuhakikisha tunapambana, tunawekeza ili kudhibiti kasi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi Ubora Design tunafanya architectural design, interior design, pia tuna vitu mbalimbali vya kiutamaduni kutoka hapa hapa East Africa. Tunashukuru sana, tumenufaika kwa mambo mbalimbali. Tumekutana na watu mbalimbali, tumeweza kuzungumza nao, tumewaelezea tunafanya nini. Kweli watu wamefurahia, hata waziri naye amefurahia. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutangaza utalii wa nchi yetu, kwa maana utalii unaweza ukaleta amani, pia ukaongeza kipato cha uchumi wetu wa Tanzania. Sisi Ubora Design, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, sisi tunafanya architectural design na interior design. Pia tuna mambo mbalimbali ya kiutamaduni ambayo yanapatikana hapa hapa East Africa, na pia yanasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu unakuta mama amekaa anatengeneza bidhaa yake kwa muda mrefu, lakini ile bidhaa anaenda kuiuzia wapi? Sasa sisi tunafanya kununua ile bidhaa kwa wamama, tunawasaidia kununua ile bidhaa, wanakuwa wanapata hela kwa mahitaji ya familia. Kwa hiyo sisi tunachukua ile bidhaa, tunakuja kuiweka vizuri na kuiuza, tunaiweka kwenye ubora.
Na katika kongamano hili tunaleta wanazuoni na wadau mbalimbali kudiscuss muktadha mzima wa sekta ya utalii kuanzia masomo, tafiti na hasa hasa hususan katika soko. Sasa sisi kama wadau, kwa kuzingatia kwamba katika utalii, unajua katika biashara ya utalii kinachouzwa pale ni ile experience. Kwa mtu akija akiondoka atoke na experience nzuri. Ndio maana utashangaa kuna mtu mwingine akienda kula kwa mantilie na akala na hoteli nyingine kubwa afa akasifia kule, pamoja na kwamba alipa kidogo zaidi. Zaidi zaidi ni alivyoondoka alikuwa anajisikiaje. Kwa kikubwa tunauza experience. Sasa kwenye kufanya hivyo, rasilimali watu ni swala la muhimu sana. Sasa sisi kama chuo tumetengeneza mtaala wa degree wa utalii ambapo tunawafundisha watu kwa vitendo jinsi ya kuhudumia sekta hii, kuanzia kupokea wageni mpaka uendeshaji wa ile sekta, kwa sababu ni ya degree, kwa wanajifunza vitu miaka mitatu, kuanzia kusafisha floor, kupika mpaka kuandaa matukio.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.